Wengi wanatumia mwamvuli wa baba zao vibaya, kama ambavyo umesema kwamba mimi
Kwa nini usemi tunatumia?
Maana sisi tulishatoka.
Hata kama umo, lakini unatakiwa useme
Aya, ngoja tufanye hivi, ngoja tufanye hivi. Tufanye hivi.
Ndio.
tunautumia
Una imani kwamba wewe mtoto ambaye unaweza kumzaa leo hii hapa na dhambi? Tutumie kwanza, nataka turudi kwenye mfano huu kwanza.
kibiblia anakuwa na dhambi ya asili.
Unakuwa na dhambi. Sasa tufanye hivi. Mnapokuwepo hapa mjijumuishe na hao hata kama mmetoka, kwa sababu ninyi ndio chanzo cha kuwatoa hao walioko huko.
Sawa,
Kwa kwenye asili mtabaki wote kwa watoto wa nani?
wachungaji
Wachungaji.
Maana leo hii hapa Mwaikambo utakuta kuna mlokole mmoja ameokoka zaidi. Hata mimi sitaki hata kumsalimia, kumpa shikamoo mama ambaye amebeba dumu la pombe kichwani.
hapana.
Huo sio ulokole. Sio ulokole.
Yesu alikaa pia na makahaba
Alikaa pia na makahaba.
Aha.
na
Turudi kwenye topic yetu. Jijumuisheni sasa, ninyi ni sawa na hao huko pia.
sawa
Ingawa damu ya Yesu imewakomba, mmeanza kujivuta kwa sehemu na jikongoja, mnachuchumilia taji.
Sasa hapo tunaweza tukajijumuisha, lakini kwa namna.
Ongea kwenye kipazi.
Tunaweza tukajijumuisha, lakini sio kwa vitu vyote.
Ni sahihi?
Kwa sababu sisi tumesha shift kutoka kwenye hiyo location ya appearance kama watu.
ya kwenye fujo.
Tumeshatoka kwenye hiyo location. Lakini tunaweza tukajijumuisha kama watoto wa wachungaji. Hiyo ni constant. Lakini hatuwezi kujijumuisha kama watoto wenye fujo, watoto wabaya, watoto ambao hawaeleweki. Tunaelewana hapo?
Watoto wenye itikadi za kigaidi.
Sawa.
Hatuwezi kujijumuisha kule. Lakini sisi ni saved one. Tunaelewana? Ndio maana tumekuja hapa kuja kwa emphasize na watoto wengine ya kwamba inawezekana.
Kuwatambulisha kile ambacho mnakiishi sasa hivi.
Ya kwamba inawezekana mtoto wa mchungaji akawa blight, akawa anasemwa vibaya, anasemwa vizuri na watu. Why? Kwa sababu kuna kaushuda ambako kapo ndani yetu ambapo kana confuse na kwa confuse na wengine. Kwa hiyo sisi ni saved one. Cha kwanza hicho tunoti. Hatuwezi kujijumuisha na watoto wengine ya kwamba watoto wa wachungaji bwana wako hivi na hivi, watoto wa wachungaji wako na hivi na hivi. Ni kweli wako hivyo na hivyo, ni kweli. Lakini tumekuja hapa kuja kuambia ya kwamba bwana inawezekana kubadilika.
Kabla hujasonga mbele, yani sasa nikalisahau swali langu la kichwani.
Inawezekana watu. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatupa testimony yoyote kabla ya hapo kwamba before ya kuwa umejinasua kutoka huko ulikuwa ni nani kwa sehemu, ili sasa na yule mvuta bangi kule ambaye mtoto mchungaji yupo awe ana uwezo wa kuishi kupitia testimony yako.
Ndio. Ndio. Labda mimi nitaeleza namna hii, japo mimi haijanikuta sana, lakini imemkuta mdogo wangu. Mdogo wangu kuna kipindi alianza kuvuta sigara, alianza kutumia hadi madawa. Lakini tulivyoendelea kumshauri, tulivyoendelea kumwombea, Bwana alikuja kumbadilisha. Ndio maana yani kuna wakati mwingine mpaka watu wanaanza kusema huyu mtoto wa mchungaji huyu, mchungaji ana kazi. Watoto wa wachungaji. Yani sasa hapo wakaanza kujumlisha watoto wa wachungaji wana kazi. Lakini
Anapovuta hizo sigara alikuwa yuko nje au yuko kanisani?
yani yuko kanisani, yuko
kanisani, kwa sababu
Na anaongoza na kwaya, anaendesha na ibada kama kawaida.
kanisani. Kwaya alikuwa aongozi, lakini alikuwa tu mshirika wa kawaida.
Kwenye sinagogi alikuwa anaingia kama kawaida.
Ibadani anakuja kwenye,
Mahali pa kukutanika alikuwa anaingia kama kawaida.
Hamkumtenga.
yani alikuja kwenye ibadani kama kawaida.
Nasema hivi, mlimchukulia hatua ya sasa unaona?
Hakutengwa. Hakutengwa. Hiyo na noti hakutengwa.
Ndio uone sasa Mwakanyerenge sasa.
Andika hiyo, andika hiyo, andika
Sasa sikia sasa, ngoja
Sasa ni
hiyo.
kwanza, ngoja kwanza.
Sasa Mwakanyerenge si unaona?
Ngoja kwanza, sikia, sikia.
Mwaikambo, hapa hapana.
Anavuta bangi mtoto wa mchungaji.
Yaani ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Amekaa kwenye viti.
Hapa hajatengwa.
Ngoja kwanza. Sikiliza, sikiliza.
Mwakanyerenge unaona sasa?
Sikiliza nani mwalimu wa vijana.
Ushuhuda huo Mwakanyerenge unauona?
Sikiliza mwalimu wa vijana. Kwa nini nasema hivi?
Hoja iko vizuri sana, hoja iko vizuri sana.
Kwa nini hakutengwa? Nawapa sababu kwa nini hakutengwa. Cha kwanza, mchungaji alichokifanya
Ndio.
Semaga baba.
Baba mchungaji.
Sema tu baba alichosema.
Yaani hapo natumia kama kacheo sasa.
Kwamba
Epuka uchungaji, mtumie kama
Sema
baba alisema hivi.
baba.
baba.
Basi sawa, ngoja niseme. Baba hakumtenga kwa sababu cha kwanza alitaka amfundishe, kwa sababu angemtenga angetoka kwenye line.
Moja.
Alitaka amfundishe ili atoke kwenye hiyo hali. Kwa sababu
Mwakanyerenge, je, washirika wengine anawafundisha kwa njia hiyo?
Anayemfundisha.
yani asili ya wachungaji wako tofauti.
Huyo baba yako, huyo baba yako, huyo mchungaji.
Asili ya mchungaji wangu, asili ya mchungaji wangu, mtu hata kama amefanya maovu kiasi gani, cha kwanza huwa na yani ile hali ya kumvumilia mtu, kumfundisha, kumwelekeza. Akishaona ameshupaza shingo yake, ndio huwa inakuja process ya nini? Ya kumtenga.
Ngoja kwanza, subiri, subiri.
Lakini before naam,
Hapo hapo nitalisahau ili
Mwakanyerenge.
naam, ndio.
nitalisahau.
Huyo.
Yeye ana nguvu gani ya kuweza kumvumilia hadi kuona kabisa imekuwa too much? Anayebadilisha ni Mungu, kazi yake ni kufundisha bila shaka.
Ndio.